Hujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja: Rais Dr. Samia asema ni dhambi kubwa kupata cheo ukapandisha mabega, atoa ufafanuzi uteuzi wa Dr. Munisi.
Dhamana, vyeo ni dhamana, na ni dhambi kubwa kupata cheo ukavimba mabega ukapandisha ukawa untouchable.
Watu milioni 20 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa moyo unaosababishwa na kukaa muda mrefu.
Watu milioni 20 wanafariki kwa mwaka mmoja kwa sababu ya magonjwa ya moyo peke yake.
Watuhumiwa wanne wakamatwa mauaji ya mwanafunzi James Temba wa chuo cha IFM.
Polisi Dar es Salaam imewakamata watuhumiwa wanne ambao wanahojiwa kwa kina kuhusu.
Naam, karibu katika Matukio Daima Habari tutakao kusomea siku ya leo. Jina langu ni Beldina Majinge.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Karibu.
Naam, na tuanzie mkoani Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa vyeo ni dhamana na si sababu ya kiongozi kujiona bora na ni dhambi kubwa kwa kiongozi kupata cheo na kuanza kuvimba mabega. Hayo yamezungumzwa leo Jumatano Mei 6 mwaka 2026 katika hafla ya uapisho wa viongozi Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma.
Angela na Balozi Mwadini, nyinyi ni wa kwangu, tutafundana vichwa tukiwa ndani huko. Tutaitana, tueleweshane, tuelekezane. Lakini niwaambie vyeo ni dhamana. Vyeo ni dhamana. Na ni dhambi kubwa kupata cheo ukavimba mabega, ukapandisha, ukawa untouchable. Wewe unanijua mimi nani? Who are you? Narudia tena. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni kiumbe kama mwingine, ila Mungu ameamua ushike hapo uliposhika, na amekupa hapo ili uwatumikie watu kama ni sadaka yako ukiwa duniani. Hutumikii watu, Mungu anajua na punishment zake. Kama ilivyosema, serikali inapitia tu, lakini mambo yote ni mwenyewe Mungu. Kwa hiyo niwaombee baraka za Mungu, mwende mkafanye kazi zenu vizuri, lakini nanyi mjichunge na mjitahidi kufanya kazi zenu.
Katika hotuba hiyo, Rais Samia pia amefafanua sababu za kumteua Dr. Evelyn Munisi kuwa naibu waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, licha ya kuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani NCCR Mageuzi, akisema uteuzi huo umezingatia uwezo na sifa za kitaaluma alizoziona katika.
Leo katika upekee wa kiapo hiki tumemwapisha ndugu yetu Evelyn. Mwenyewe nilikuwa namsikiliza akiapa ni Evelina. Evelina Munisi. Evelina ni katibu mkuu wa chama cha upinzani NCCR Mageuzi. Lakini nimeangalia CV yake nikaona ana sifa za kuingia ndani ya serikali na kutusaidia. Nilikuwa nafuatilia, nakumbuka maneno ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi kaka yetu Mbatia kila akisema, tumhudumie mama yetu Tanzania, tuipende mama yetu Tanzania, tufanyeje mama yetu Tanzania, Motherland Tanzania. Kwa nikasema labda hichi chama filosofi yao ni kumhudumia mama yetu Tanzania. Kwa nikaona nivute mmoja kati yao aje tufanye kazi wote huko. Of course sote ni Watanzania, sote tunatakiwa kuongeza nguvu ili twende pamoja. Na pengine tunapokosea huko basi mtatusaidia kusema jamani, yaliyoko huku ndani ni hayo, sio hivyo mnavyofikiria. Kwa hiyo Avelina, karibu sana ndani ya serikali. Umeapa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, bosi wako huyu hapo, kazi ya ajira na mahusiano. Sasa ndani ya ofisi hii kuna jukumu kubwa la kuhakikisha kazi za Tanzania zinakuwa za staha, haki inasimamiwa, stahili za wafanyakazi zinakwenda vyema kote, sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini la pili, ajira za vijana wetu. Na kama unavyojua, ulivyosikia, tumeanza kutafuta ajira za vijana wetu nje ya nchi. Kwa muda mrefu tulikuwa tunapata hizo nafasi, lakini ndani ya wizara yenu huko kulikuwa kuna mambo yasiyoridhisha. Lakini tumepata mwaka huu tumeanza kufungua. Tumeshapeleka zaidi ya vijana 7,000 nje, wasimamiwe haki zao, Wasimamiwe maajenti waliowapeleka vijana nje, haki zao kule na sheria za kazi. Serikali za kule zifate sheria zao, lakini na vijana wetu waende wakafate sheria za watu na stahiki za vijana wetu zipatikane. Eneo la tatu ni mahusiano. Mahusiano kwanza yanaingia kwenye kazi za sekta ya kazi, kwamba tuna mahusiano ya utatu baina ya serikali, waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo tuna mahusiano ya utatu kote, umma na sekta binafsi. Kwa hiyo hili nalo liendelee. Lakini mbali na hapo, nimewapa kazi ya kujenga mahusiano baina ya serikali na makundi mbalimbali. Na najua Evelina, wewe hodari kwenye hili. Wewe hodari kwenye hili. Tumefanya kazi pamoja kwenye vyama vya siasa, nimeona uwezo wako. Kwa hiyo najua utamsaidia waziri wako kwenye hili. Katika kazi, jambo kubwa ni kuheshimiana. Nendeni mkaheshimiane. Kila mtu anajua majukumu yake, anajua mipaka yake. Kwa hiyo heshima ndio jambo kubwa katika kazi. Nendeni mkaheshimiane. Lakini jingine ni kuangalia tu kwamba mnakwenda kusimamia wajibu na viwango vya kazi ili nchi ifaidike na ijengeke kwa juhudi zinazofanywa na Watanzania wenyewe kulijenga taifa lao kwa kasi tunayoitaka.
Na sasa turejee mkoani Iringa ambapo takriban watu milioni 20 hufariki dunia kila mwaka kutokana na magonjwa ya moyo yanayosababishwa na kukaa kwa muda mrefu bila ya kusimama.
Akizungumza na Matukio Daima, mkurugenzi wa hospitali ya Heameda Dr. Henry Mwandolela ambaye pia ni daktari wa magonjwa ya moyo amesema kutokana na takwimu za mwaka jana zinaonyesha kuwa watu wengi wanakufa kutokana na ugonjwa wa moyo unaosababishwa na kukaa kwa muda mrefu bila ya kusimama.
Damu inapokuwa ina damu ambayo ina flow mfululizo moja kwa mara, mara kwa mara, inakuwa inatengeneza kinga dhidi ya mishipa ile kuharibika na kufanya kuziba kwa urahisi. Lakini pia damu inapokuwa kwenye mzunguko kila wakati inakuwa inaepuka na ile hali ya kuganda. Unapokuwa unakaa muda mrefu unafanya mishipa ya damu inaharibika. Lakini pia kuna hatari ya damu kuganda kwenye miguu, kwenye zile mishipa ya damu ya miguuni. Na damu ikiganda kwenye mishipa ya miguuni inaweza ile bonge la damu likabomoka, alafu likaenda kwenye mzunguko na kaza likanasa kwenye mapafu na kufanya mtu akafa ghafla. Kwa hiyo inabidi kutofautisha kati ya madhara ya papo kwa papo na yale ya muda mrefu. Yale ambayo yanaathiri sana moyo na mishipa ya damu ni yale ambayo ya muda mrefu na huwezi kuyasikia dalili kwa mara moja au kwa haraka. Na labda mtangazaji, nikueleze kwamba tunahimiza magonjwa ya moyo kwa sababu kwa takwimu za mwaka 2025 magonjwa ya moyo ndio yanayoongoza kuua watu wengi kuliko magonjwa mengine yote duniani. Watu milioni 20 wanafariki kwa mwaka mmoja kwa sababu ya magonjwa ya moyo peke yake, takwimu za mwaka jana, ambayo inamaanisha kwamba kila ukihesabu sekunde 1.5 mtu mmoja anapoteza maisha kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hiki kitu ni serious na kila mtu lazima afahamu kwamba kuna vihatarishi ambapo ukivichukulia hatua unaweza kuzuia vifo hivi visije kutokea na kwa maana visiongezeke zaidi.
Na tukiendelea kusalia mkoani Iringa, kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojihusisha na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa mkoani Iringa inatoa nafasi za kazi kwa vijana mbalimbali ambao hawana kazi.
Akizungumza na Matukio Daima Media, mkurugenzi wa kampuni ya Isadukilo Entrepreneur Paul Sita amesema vijana wengi wapo mtaani na hawana kazi, hivyo kampuni hiyo inahitaji watu hao wakiwa na vitambulisho vya NIDA na simu janja.
Ni kampuni ya Isadukilo Entrepreneur. Hawa wanajihusisha sana na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa na inawatangazia nafasi za kazi.
Na nafasi za kazi ambazo wanazitangaza hapa, kwanza kabisa mawakala mauzo, na kwa maana ya keshia, lakini pia sifa ya mwombaji au amehitimu kidato cha 4 na kuendelea, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, awe na simu janja. Yaani ili uweze kuajiriwa pamoja na hizo sifa tajwa hapo juu, uwe tu na simu janja, simu ya kupia tila. Ukiwa na hii simu janja ama smartphone, basi hapa ajira nje nje.
Pia anatakiwa awe Mtanzania mwaminifu.
Hilo jambo la kwa sababu kazi iko Tanzania.
Kumbuka kwamba ni mwaminifu na awe na namba au kitambulisho cha NIDA.
Ili tuweze kutambua, lazima tutambuane, eh?
Naambiwa kwamba iwapo una sifa kama hizo, changamkia fursa.
Ndiyo. Ndiyo.
Watoto wa kidato cha nne, changamkieni fursa. Na maombi unaweza ukatuma kwa barua pepe inaenda kwa jina la isadukilo@gmail.com, ama WhatsApp namba naomba uandike kama upo karibu au kama una simu janja inakili 0757 922555.
Ndiyo.
Nitarudia 0757922555 au 0795742927. Nitarudia na hiyo namba 0795742927. Ama pia unaweza kufika ofisi zao.
Sasa ofisi zao bwana, ofisi zao na hizi namba bwana uzuri zinapita hapo chini ya TV yako, hapo chini kabisa kwenye unapotazama chini namba hizo zinapita, unayo nafasi ya kuweza kuzinakili vizuri hapo. Lakini pia unaweza ukafika katika ofisi yao. Ofisi zao zinapatikana jengo la Embarasasa Hoteli mjini Iringa mkabala na hazina ndogo, au unaweza ukawapigia simu 07 57 92 25 55 na 07 95 74 29 27. Hizi ndizo namba zao za kuweza kuwapigia.
Kwa ujumla tumekava almost nchi nzima. Tunaenda kila mikoa na wilaya zake kushughulika na issue ya kama ulivyoeleza hapo muda si mrefu kwamba tunashughulika na hizo issue za lipa kwa M-Pesa.
Ndio.
Tunataka vijana wa mauzo wanaweza kaingia mtaani kudili na kutafuta wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo na wakati kwa ajili ya kuweza kuwapatia hizi lipa namba za Vodacom lipa kwa M-Pesa.
Na sasa tuelekee mkoani Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya James Rogers Temba, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha IFM ambaye mwili wake ulikutwa ukielea katika maji yaliyokuwa yakitiririka katika mto Msimbazi eneo la Kipawa Ilala Aprili 30, 2026 ukiwa hauna kichwa.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa kanda maalum Jumanne Muliro aliwataja watuhumiwa hao na kusema kuwa vipo vielelezo vinavyochunguzwa kutokana na vielelezo hivyo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kupeleleza kwa uzito mkubwa tukio la mauaji ya mtu aliyetambulika kwa jina la James Rogers Temba. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha usimamizi wa fedha, yani IFM, ambacho kipo jijini Dar es Salaam, ambaye mwili wake ulikutwa unaelea kwenye maji yaliyokuwa yanatiririka katika mto Msimbazi eneo la Kipawa Ilala tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026, huku mwili huo ukiwa hauna kichwa. Polisi Dar es Salaam imewakamata watuhumiwa wanne ambao wanahojiwa kwa kina kuhusiana na tukio ambalo linachunguzwa. Watuhumiwa waliokamatwa na wanahojiwa ni pamoja na Steven Rogers Chaka, huyu ni Mbungu, ana miaka 31, ni afisa maabara mkazi wa Hai mkoani Kilimanjaro. Amekamatwa pia mwanamke mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Anna Frank Lema maarufu kama Happiness. Huyu ni Mchaga mwenye umri wa miaka 30, lakini ni mkazi wa eneo la Tabata Chang'ombe. Amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Twalibu Hamisi maarufu kama Mputo mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Kigogo Kati Kinondoni jijini Dar es Salaam. Amekamatwa mtu mwingine wa nne ambaye ametambulika kwa jina la Michael John maarufu kama Tambali mwenye umri wa miaka 26. Huyu ni mkazi wa Kigogo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Vipo pia baadhi ya vielelezo ambavyo vinachunguzwa Kuhusiana na tukio hilo, wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa wananchi kuwa watulivu ili kila aliyehusika kulingana na ushahidi ambao unakusanywa na utakusanywa aweze kuchukuliwa hatua.
Baada ya taarifa hiyo kutoka mkoani Dar es Salaam, sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo mbunge wa Korogwe mjini Charles Mhando amesema uchakavu wa miundombinu husababisha asilimia 35 ya maji yanayozalishwa nchini kupotea, sawa na shilingi bilioni 240 ya bajeti ya wizara.
Akizungumza leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji, Mhando amesema serikali inapaswa kuboresha miundombinu ya maji ili kupunguza au kumaliza tatizo la upotevu wa maji.
Ninafahamu wizara inayo mpango wa kwenda kurekebisha miundombinu ile ili kuhakikisha kwamba upotevu wa maji tunaukabili iwezekanavyo. Nikusihi Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako tukaweke kipaumbele katika kukarabati miundombinu hii ili maji yatakapofika katika eneo, yatakapofika hasa ya miji 28 tusiwepo na upotevu wa maji katika eneo lile, lakini pia ile nia ya maji kufika kwa wananchi iweze kukamilika. Tusije tukawa tuna maji mengi lakini wananchi wanashindwa kupata maji kwa sababu ya miundombinu ambayo imekuwa chakavu. Lakini kwa kuongelea upotevu wa maji katika ujumla wake, kama nchi ninaona kama tunayo fursa kubwa ya kwenda kuimarisha huduma ya maji katika jamii. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban asilimia 35 ya maji yanapotea. Ukiyaquantify katika pesa ni takriban bilioni 240. Ukiangalia bajeti yetu ya mwaka huu ambayo ni 1.12 trillion, kiasi hiki kinachopotea ni karibia asilimia 22 ya bajeti ambayo tunaenda kuipitisha mwaka huu. Maana yake ni nini? Kwanza, hatuwezi kurudisha gharama za uzalishaji wa maji ambazo tunazitumia. Ukiangalia kwa hii asilimia 35 inayoongelewa ya upotevu, kama ni sahihi, maana yake ni kwamba katika kila shilingi 100 ambayo unaitumia kuzalishia maji, shilingi 35 zinapotea njiani. Kwa hiyo tukiweza kwenda kukabiliana vizuri na changamoto ya upotevu wa maji, tuna uwezo wa kuipunguzia serikali mzigo wa kuendelea kuingiza pesa katika bajeti hii, na wizara hii ikawa na vyanzo vya kuweza kuisaidia kufandi bajeti yake. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Waziri, na nimeona namna ambavyo umekuwa mkali katika eneo hili la upotevu wa maji na umeleta transformation nyingi katika wizara hii ya maji. Naamini na hili tunao uwezo wa kwenda kulikabili. Baada ya kusema hayo, niunge mkono hoja na ninakushukuru tena Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi.
Serikali kupitia Wizara ya Madini imesema itaendelea kufanya maboresho ya sera inayolenga kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata taarifa sahihi za kijiolojia, hatua itakayosaidia kupunguza vihatarishi katika sekta ya madini na kuongeza uwezo wao wa kukopesheka kutoka katika taasisi mbalimbali za kifedha.
Akizungumza katika warsha iliyowakutanisha wadau wa madini na sekta ya fedha, Kamishna wa madini kutoka Wizara ya Madini Abdulrahman Shabani amesema maboresho hayo pia yamelenga kuongeza uaminifu kati ya wachimbaji wa taasisi za fedha, jambo litakalorahisisha upatikanaji wa mikopo na kuchochea ukuaji wa sekta ya madini nchini.
Sera yetu vile vile kwenye hili eneo la vihatarishi imeweka bayana kwamba taratibu za kuweza mabenki kutoa fedha au kutoa fedha kwa ajili ya kuendeleza hii miradi, imeweka bayana kwamba mabenki yanaweza yakashirikiana na wadau. Ni muhimu mabenki yakaweza kuwa na taarifa zile ambazo ni muhimu kwenye kuondoa hivi vihatarishi, mojawapo ikiwa ni taarifa kwa maana ya data za kijiolojia na taarifa ya upembuzi yakinifu kwa maana ya feasibility study. Ndio maana nilisema kwenye miradi mikubwa bado hakuna changamoto. Miradi midogo ndio tunaona kwamba kuna changamoto, na ndio maana katika hatua za awali kuweza kujadili ni namna gani tunaweza tukaondoa hiki kihatarishi, kwa maana kwamba ili wawekezaji, wachimbaji wadogo wa sekta hii ya madini waweze kukopesheka, kwa sababu kwa kuwa na taarifa Muhimu inawapa benki confidence ya wao kuweza kuwakopesha wachimbaji wadogo, na tunaelewa tutakapokuwa tumewakopesha maana yake watashiriki wengi na uzalishaji utakuwa ni mkubwa na mapato yatakuwa ni makubwa na wanufaikaji watakuwa ni wengi na nchi itanufaika zaidi.
Wajibu wetu ni kuangalia ni namna gani tunazisaidia taasisi za fedha na haya makampuni ya wachimbaji ili kuweza kuondoa changamoto na vihatarishi vilivyopo na kuongeza namna ambavyo makampuni ya madini ya Kitanzania hasa ya ndani yanaweza kupata mitaji zaidi na kuongeza tija ya shughuli za uchimbaji. Bajeti ya Wizara ya Madini wiki iliyopita ilionyesha ni namna gani basi uchimbaji umeendelea kuwa sehemu muhimu sana kwenye uchumi wa nchi na namna ambavyo ushiriki wa Tanzania unaweza kuongezeka zaidi kwa taasisi za fedha kukopesha makampuni ya madini na wachimbaji wa ndani ya nchi kuongeza tija katika uzalishaji wa madini ya aina mbalimbali, hasa kipindi hiki ambacho bei ya dhahabu imeendelea kuimarika, lakini pia madini mengine yakiwemo madini ya kimkakati yakiendelea kuimarika katika soko la dunia. Hivyo ushiriki wa sekta ya fedha na ushiriki wa wachimbaji wa ndani itakuwa ni muhimu sana.
Benki nyingi sasa hivi zinajielekeza katika kuelewa matatizo au mahitaji ya mteja wake kwanza kabla hawajaja na product. Kwa hiyo hata katika upande wa madini tunashukuru ambavyo tumekuwa tukishirikishwa kwa ukaribu sana na wizara katika kuelewa changamoto za wachimbaji ni zipi, na kwa pamoja tunatafuta solution ili tuweze kuwafikia kwa ukaribu na kuwainua, kwa sababu sio kazi nyepesi. Na nashukuru hata wataalamu waliokuja wameongelea kwamba ni kweli katika process ya kuchimba kutafuta madini ni ngumu sana, lakini ukishayapata madini ndio ile cash flow, ndio utajiri tunapoanza kuuona.
Naam, na sasa tuelekee katika viunga vya michezo ambapo siku moja baada ya klabu ya Azam kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Namungo, mwenzetu Frank Vegula na mchambuzi Clay Utwa wamechambua mwenendo wa ligi kuu bara hadi sasa.
Kugombea ubingwa.
Ugumu huo unakuwepo kama nilivyosema, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanacheza mechi kujiuza, kwamba kuta timu inacheza kwa jitihada binafsi mbali na maelekezo ya kocha kwamba tucheze kujiuza, kwa sababu mara nyingi hawa Simba na Yanga ndo wamekuwa wateja wazuri sana wa wachezaji hasa kwa hizi klabu ndogo. Kwa maana yake tutakapocheza vizuri dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga ndivyo ambavyo tutaweza kujiuza. Kwa hiyo nadhani ugumu utakuwepo kwa sababu unacheza na timu ambayo yenyewe ni kama imeshashuka daraja, ambayo haihofii kwamba nikifunga goli nyingi sawa, nikitoa sare sawa, na hata mimi nikishinda pia kwangu sio mbaya. Kwa ugumu kwa namna fulani huo unakuwepo.
Kwa hiyo mchezo wa Simba sasa dhidi ya JKT unaweza kuwa mchezo ambao mgumu kidogo kuliko KMC dhidi ya Yanga.
Ugumu unaweza ukawepo kwa sababu ukiamwangalia JKT sio timu ambayo unaweza kusema kwamba ni timu ambayo haipo kwenye ubora, lakini ni timu ambayo at least kwa sababu naye nadhani naye pia mpaka sasa hivi malengo yake makubwa atakuwa naye ana force kwamba na mimi ikiwezekana naweza nikacheza shirikisho mwakani kulingana na aina ya msimamo uliopo. Mpaka sasa hivi yuko nyuma kwa mchezo mmoja, lakini analingana pointi na Singida ambaye yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo naye pia huu mchezo atakao kama endapo labda nitashinda au labda nitapata hata sare, maana mimi nasogea mpaka nafasi ya 4 huku nikiwa sana mchezo na Singida Black Stars, lakini inakuwa nafasi ya 4 ambayo endapo nitamaliza kwenye nafasi ya 4 msimu huu, manake mwakani nashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani naye pia mchezo huu anauchukulia pia kwa namna nyingine tofauti na sisi ambavyo tunaangalia.
Lakini naona kuna ushindani mkubwa hapo kwa Simba. Na ametumia energy kubwa kwenye mechi hizi mbili za Simba na za dabi. Inaweza kupata ugumu zaidi JKT ambao ni wako solid kweli kwenye kikosi chao.
Ugumu unakuwepo kwa sababu ukiangalia mchezaji wa JKT ni timu ambayo haichezi kama underdog, ni timu ambayo inakuja unacheza tufunguke na sisi tunafunguka pia. Tukipata matokeo sawa, tukikosa matokeo ni sawa. Kwa hiyo ugumu wao unakuwepo kwa sababu unacheza timu ambayo pressure yake ndogo tofauti na wewe ambaye unataka upunguze gap la point. Kwamba yeye anacheza kwamba let's enjoy the football. Wewe unacheza tutafute matokeo. Kwa maana yake ikitokea umejichanganya akakukazia, maana yake kwako inakuwa ni kibarua kigumu zaidi. Kwa lazima ugumu utakuwepo hasa kwa JKT. Kumchallenge Simba ni ngumu sana kuliko KMC kuweza kumchallenge Yanga.
Kwamba JKT anaweza kumpa mchezo mgumu Simba kuliko KMC kumpa mchezo mgumu Yanga.
Inawezekana kabisa kwa asilimia kadhaa.
Haya, sasa tutegemee nini sasa katika michezo hii leo kwenye eneo la mizania, kwa maana matokeo, na hisi timu zipi zina nafasi kubwa?
Yaani ukiweka kwa upande wa mizania unaweza kusema kwamba Simba na Yanga moja kwa moja watashinda kulingana na uhitaji wa pointi na pia lakini pia na aina ya mchezo pia. Lakini kama ninavyosema kwamba mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tunaweza tukaingia na matokeo yetu kwamba leo tunataka kushinda goli kuanzia 2 au labda tukashinda mchezo, lakini Ndani ya dakika 90 kila kocha akaja na mbinu zake, akaona kabisa kwamba anaweza akakuzuia hivi na akapata matokeo, ikaja kuwa changamoto pia. Lakini mchezo mzuri sana kufuatilia leo ni Simba dhidi ya JKT, kwa sababu ni mchezo ambao JKT ni timu ambayo inacheza inafunguka. Simba ataingia kutafuta matokeo, JKT naye pia ataingia kucheza mpira. Kwa hiyo ambao sababu mechi nyingi za JKT hakai nyuma, haijalishi anacheza na timu gani, haijalishi ni Simba, Yanga au Azam, JKT hajawahi kukaa nyuma. JKT anafunguka anacheza kama anacheza na timu zingine. Kwa hiyo tutegemee kuona mpira mzuri ambao unaweza ukawa na matokeo hata ya kushangaza pia ndani ya hizo dakika 90. Lakini kwa mizania unaweza kumpa Simba na Yanga kwamba watashinda mchezo ya.
Naam, taarifa hiyo ya michezo ndio inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake.
Hujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja: Rais Dr. Samia asema ni dhambi kubwa kupata cheo ukapandisha mabega, atoa ufafanuzi uteuzi wa Dr. Munisi.
Dhamana. Vyeo ni dhamana, na ni dhambi kubwa kupata cheo ukavimba mabega ukapandisha ukawa untouchable.
Watu milioni 20 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa moyo unaosababishwa na kukaa muda mrefu.
Watu milioni 20 wanafariki kwa mwaka mmoja kwa sababu ya magonjwa ya moyo peke yake.
Watuhumiwa wanne wakamatwa mauaji ya mwanafunzi James Temba wa chuo cha IFM.
Polisi Dar es Salaam imewakamata watuhumiwa wanne ambao wanahojiwa kwa kina kuhusu.
Na mtazamaji, mpaka hapo ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga
na mimi ni Beldina Majinge.
Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la Matukio Daima Media. Uwe na usiku mwema.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.